Kwa sababu labda ya maradhi ambayo hatarajiwi kupona na pia uzee ambao umemwegama sana mtu huyo, basi kwake hija itakuwa kwa mtu huyo ambaye hana uwezo huo, hija si wajib, na anayeweza kwenda kumuhijia anaruhusika. Lakini ama kumuhijia mtu yafaa, ndivyo alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yule binti aliyemwendea Mtume, na hadithi za namna hizi ziko nyingi, akaambia Rasulullah, mama yangu aliweka nia ya kuhiji, lakini kabla ya kwenda hija mauti akamfika, nifanyeje ya Rasulullah? Mtume akamwambia fahuji anha, nenda ukahiji kwa niaba yake. Ndio hapo kwamba na hija huyo ambaye anayekwenda kuhiji naye ana sharti kwenda kumhijia mtu, lazima iwe wewe unaenda kumhijia mtu uwe umeshawahi kuhiji. Kama hujawahi kuhiji, basi huruhusiki kwenda kumhijia mtu Kama yule aliyekutwa kwamba akitaka kumhijia Shubruma, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kauliza masala kwamba ni vipi sasa namuhijia Shubruma, wewe ushahija? Ambia a, sasa basi jihijie wewe kwanza, alafu ndio muhijie huyu bwana Shubruma. Nadhani hii ni sehemu ya tuliona katika ufunguzi. Moja ya jambo muhimu ni wewe haji kujua hija ni nini, lakini pia haji ni nani. Ukitaka kumpata haji ni nani, yupo kwenye hayo masharti ya haji, ya hija. Ama jambo jingine muhimu ni kwamba tumesema hija. Sasa kule hija haswa kwa nini ni muhimu? Fadhila za hija ni nini? Yaani mtu akienda haji anapata nini? Nimeona pia hii iwe ni sehemu ya tatu katika semina hii ya ufunguzi, ili upate picha wewe ambao unayekwenda hija kwamba faida zake ni nini. Moja ya faida, ziko faida za kihistoria unazipata, lakini ziko faida za kiibada unazozipata. Ama faida za kihistoria, ufahamu kwamba unakwenda kwenye mji, hija haifanyiki popote isipokuwa inafanyika Maka tu. Kwa hiyo hili nalo ni jambo muhimu kwa haji, kwamba afahamu kwamba haendi London wala haendi huko Mainz au Beijing huko Ujerumani. Unakwenda kwenye mji ambao unaitwa Maka. Sasa kwenda kwenye mji wa Maka faida yake nini kwa haji? Pale kuna mambo ambayo hayapatikani popote duniani. Jambo la kwanza utakalonufaika nalo wewe unayekwenda katika mji ule, na tena faida nyingine inayopatikana, unakwenda ukiwa katika yale masiku 10 matukufu. Moja ni kwamba unaswali katika misikiti ya haram. Yoyote atakayeswali misikiti ya haram, yani haram ni pale Maka kuna eneo ambalo hilo eneo ndio linaloitwa haram. Sio kila mahala ni haram katika mji mzima, lakini atakayeswali eneo lile la haram, hasa Masjid al-Haram, popote akiswali haram, basi yeye swala yake moja ni sawasawa na swala 100,000 atakaoswali katika msikiti huu wa Shekhe Abbas hapa, msikiti wa Kipato na misikiti mingine yote utakaoswali duniani, basi unazidiwa swala yako moja utakaoswali kule Anaenda hija akaswali rakaa mbili kule, basi huku wewe utamtafuta kwa rakaa ngapi? Mbili hizo zifike mpaka laki ngapi? 100,000. Wewe umeswali mbili tu. Kwa hiyo adhuhuri ya kule ni adhuhuri 100,000 ya huku. Sio jambo dogo kwa mtu anaenda haji, ndivyo sivyo? Ndivyo alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pamoja na, ndio maana ndio sababu kwa masomo haya tulishuhudia mwaka jana, naweza kuthubutu wazee waliwashinda vijana wengi. Kila wazee wakitafutwa kwa haramu, wako kwenye ibada huko, wako kwenye ibada huko, walifanya kazi kubwa sana. Lakini mbali na hiyo swala 100,000 ndani ya msikiti wa Maka kuzidi swala moja za sana 100,000 za huku, tuulizane ndugu yangu, kwa umri wetu huu utapatia wapi kuswali swala 100,000? Uishi miaka mingapi uswali swala 100,000? Basi ukienda Maka unapata fursa hiyo. Ndio maana nikasema yule haji kwenda Maka tu, kwa pale kwenda Maka tu ni moja ya jambo kubwa sana kwake. Lakini la pili, Maka utapata nafasi ya kufanya umra kwa kiasi unavyotaka. Unaweza ikawa ni fursa yako kuwafanyia umra wazee wako waliotangulia mbele ya haki. Ni mwaka juzi ule, nadhani hata mwaka jana, kuna watu walifikia mpaka kufanya umra 14. Kwa mara 14 anafanya umra tu. Watu wana jitihada kubwa. Kwa hiyo ile ibada ya umra ni ibada kubwa sana. Unajua umra ni nusu ya hija, si ndivyo? Sasa watu mara nyingi wanashinda kule Masjid al-Haram kufanya ibada ya umra. Ndio sababu kila alienda Maka, hata kama amehiji mara moja, ana hamu ya kwenda tena kuhiji mara nyingine na mara nyingine na mara nyingine. Kwa sababu kuna fursa kubwa za mtu ambaye anayekwenda kule. Lakini wewe rejea tu ile la uqsimu bihadha albalad. Mwenyezi Mungu anasema naapa kwa mji huu wa Maka, mji ambao umeapiwa mara nyingi ndani ya Qur'an, ndio mji ambao unaokwenda. Lakini moja ya faida unaoipata ambayo taasisi ya Zamzam na taasisi nyingine pia, jambo ambalo linalofanyika muhimu ni mambo ya kihistoria, ziarati. Utakwenda kushuhudia mahala ambapo Qur'ani iliposhuka katika Jabal Hira. Yani hili katika utalii, mara nyingi nawaambia watu katika utalii wa faida kubwa sana mtu apate tu nafasi kwamba siendi hija, siendi pote, nataka tu nifike Jabalul Hira, mahala ambapo Qur'ani iliposhuka. Ni hapo hapo Maka. Ni faida kubwa kwa mtu anayekwenda hija. Lakini si hivyo tu, ndio mji ambao Qur'an nani utume, mahala ambapo alipopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam utume. Yani huu Uislamu wako ulianzia sehemu gani? Ni moja ya mahala utakapokwenda kutembelea ukifika katika mji wa Maka. Kwa hiyo ni moja ya faida kubwa za mtu ambaye anayekwenda haji. Lakini utaona ukienda haji mahala ambapo pango ambalo aliingia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa na Abu Bakar Siddiq wakati walipokuwa wanahama kwenda Madina, yani Jabalu Thauri, ni moja ya mambo ambayo taraji utakapokwenda Maka kukutana nayo. Lakini alhasil ni kwamba wewe tu kwenda mji ambao aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Si unajua watalii duniani wanakwenda Ureno, moja ya vitu vinavyowapeleka Ureno ni kwenda mahala alipozaliwa Vasco da Gama. Mahala alipozaliwa Vasco da Gama. Sasa Vasco da Gama, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril anasema akimwambia Mtume, qallabtu dunya mashariqaha wa magharibaha falam ajid rajulan afdala min Muhammadin, mimi nimeigeuza geuza hii ardhi dunia, nimeigeuza mashariki yake na magharibi yake, sijapatapo kumuona mtu bora kuliko Mtume Muhammad, huyu ambaye Qur'ani yenyewe imemkiri ni afdali nnas ala al-itlaq. Moja ya faida utakaokwenda kule ni kwenda kwenye mji ambao kazaliwa Mtume. Si tu kazaliwa Mtume, bali ukipata fursa utaonyeshwa pia nyumba ambapo alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hayo ni moja ya mambo ya kihistoria, baadhi katika mengi ambayo utakutana nayo katika safari yako ya kwenda haji. Yaani huu ufunguzi ni kukupa dondoo ya yale mambo ambayo ukienda haji wewe, ipi moja faida zake nini? Moja ya faida zake kubwa ni hizo, lakini moja ya jambo ambalo mahujaji wanafanyiwa, taasisi hii inafanya hivyo, taasisi ya Zamzam na taasisi nyingine pia. Moja ya jambo ambalo linafanyika baada ya haji ni watu wanakwenda kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziyaratu kabri nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nalo sio jambo dogo, kuonyesha si jambo dogo ni ule mnyororo unavyouona mkubwa wa watu wa mataifa mbalimbali kugombea kupata ile chansi ya kwenda kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na Umar na Abubakar. Hiyo nayo ni fursa ambayo utapata katika safari yako ya kwenda haji. Lakini kule Madina ukifika, swala moja ni sana swala 1000 za misikiti mingine kama msikiti wetu huu. Wakipata, Mungu azidi kudumisha na kuwapa kheri mashehe wake, na misikiti mingine yote isipokuwa Baitul Maqdis tu, ambapo pale ni kama swala moja sasa swala 500 za misikiti mingine. Lakini kule Madina ukiswali swala moja una 1000, yani adhuhuri moja kule ni adhuhuri 1000 huko. He bwana, unaona jambo dogo hilo? Jambo kubwa sana, ndivyo sivyo? Lakini haji kama haji, kuna nguzo ile ya nguzo kubwa ya hija ambayo ni Arafa. Lile eneo la Arafa, al-maghfaratu, watu wa lugha wanajua kwamba ni ismu kathra, mahala ambapo pana msamaha mwingi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale ni mahala pa kusamehewa haji dhambi zake zote. Kwa hiyo moja ya faida ya haji nimeona katika hadithi ambayo ipo katika Musannafu Ibn Abi Shaiba kwamba yule ambaye atafuatisha umra na hija, basi Mwenyezi Mungu atamuondoshea mambo mawili makubwa. Atamuondoshea ufukara na pia atamfutia madhambi yake. Lakini wewe haji, mtu unaye kwenda haji hufanani na msafiri yoyote duniani, kwa sababu moja ya jambo unalokwenda kukutana nalo kule ni kwenda kusamehewa dhambi zako zote. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna malipo kwa hija iliyokubalika isipokuwa ni pepo peke yake. Kwa ina maana yaswilihi kumuita haji kwamba ahlul janna, mtu wa peponi. Kwa hiyo ukihiji vizuri Na ni siku chache tu ni kuvumilia uende. Na ndio maana tunasema lazima tueleze kwamba kwa nini hizi semina ni muhimu sana kuhudhuria. Ni muhimu kwa sababu ili uwe wewe ni hajjun mabrur, kwamba ni hajjun mabrur, kwamba haji ambayo hija yako imekubaliwa, lazima uelekezwe na lazima ufuate maelekezo, lazima uzingatie mafunzo. Na haya mafunzo ili watu wazipate zile hija kwa ukamilifu wake. Ndio maana tukapenda taasisi hizi, taasisi ya Zamzam hii, na ikaona kwamba iandae semina kwa ajili ya mahujaji wake, ili kule unapokwenda urudi na faida. Si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq rajaa ka yaumin waladatuhu ummuhu, si ndivyo? Yule ambaye aliyehiji hakukosea, hakufanya uchafu wa namna yoyote kule haji, hakufanya ufuska, atarejea hali ya kuwa ni kama mtu ambaye mama yake kamzaa, kazaliwa na mama yake. Maanake mtu alizaliwa na mama yake hana adui, basi ndivyo sivyo? Kwa ina maana hija inakufutia maadui kwa kauli hii ya Mtume Muhammad. Lakini pia ni mtu ambaye alizaliwa na mama yake, siku unazaliwa huna dhambi wewe, basi na maana siku unarudi pale airport ni mtu mpya kabisa. Ndio maana wanaojua wanafuata yale maneno ya Mtume Muhammad kwamba mumkimbilie aliyetoka haji awaombee Mungu, akijua kwamba huyu mwenzetu huyu si mwenzetu tena, huyu ambaye alikuwa ni mwenzetu si mwenzetu tena. Wakati unaondoka pale, hawa na kusindikiza ni wenzako, lakini ukirudi sio wenzako tena. Muradi tu tunawaomba mahujaji wetu wa taasisi ya Zamzam na mahujaji wa taasisi zote ni kwamba watu wazingatie mafunzo ya hija, ili kule usiokaenda ukawa sawa sawa na mtalii, ukarudi sifuri. Na namna ya kuzingatia, fanya katika kipindi hiki jambo muhimu katika maisha yako wewe ambaye umekusudia kwenda haji, fanya jambo muhimu kuliko yote sasa katika maisha yako ni kuhudhuria hizi semina. Jitahidi usikose semina ya haji ili ujue hija yako kwa ukamilifu wake. Semina zinazokuja zitaeleza kuanzia kesho mambo ambayo namna gani utahiji, ile Alkaaba iko wapi. Lakini leo sisi tuzungumze kwa mfumo wa ufunguzi tu, yaani wewe ujue dondoo dondoo zako tu kwamba ukiwa wewe ni haji umebeba jambo gani kubwa, tofauti yako ni ipi na yule ambaye hajakusudia kwenda hija mpaka sasa na ana uwezo wa kwenda hija. Lazima ufahamu, halafu upate msingi wa kutofautisha safari za hija na safari nyingine. Lakini la mwisho niulize swali ambalo mara nyingi napenda kuuliza kwenye semina. Hivi zile fadhaili za hija, fadhila za hija, lao zingekuwa zina unatakiwa ulipie msamaha wa Mungu, kule kusamehewa dhambi. Lakini sio kusamehewa dhambi tu, kupata fadhila zile za 100,000 moja kule wakati unakwenda kuswali katika yale masiku, haswa katika yale masiku 10 yale ya Dhulhijja, wewe uko Maka. Hivi jambo hili lingelipiwa, tungetakiwa tulipe kiasi gani? Hapa ninachokueleza ni kwamba haji usije ukakosea ukafananisha fedha yako na ibada ya hija. Yaani fedha uliotoa kwa ajili ya hija ukaifananisha na ibada ya hija. Ibada ya hija malipo yake hayahesabiki, hayatindiki, ni malipo ambayo hayana kifani. Jambo kubwa unalokwenda kukutana nalo kule Hakuna jambo kubwa kama kusamehewa dhambi, Fursa ya kwenda kusamehewa dhambi, lakini kutekeleza hiyo nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu. Kuonyesha umuhimu wa hija, swala la mwisho kabisa, umuhimu wa hija ni kwamba hija, hadithi za Mtume Muhammad zaonyesha kwamba ni kitendo cha mitume wote walihiji. Mitume wote walifanya hija. Katika hijjatul wadaa, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alihiji mara moja tu, na hija yake haikuwa mwaka wa 9, ilikuwa mwaka wa 10 Hijiria. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, wakati alipofika eneo linaloitwa Ar-Rauha, eneo la Rauha. Ar-Rauha ni kama kilomita 80 hivi kutoka mji wa Madina. Sasa alipofika eneo hilo, yuko na Waislamu wengi katika sahaba, aliwaambia salaka fajja Rauha 70 nabiyan hujajan alaihim thiyabu suf, kwamba walipita hapa eneo hili la Rauha mitume 70, hali ya kuwa hao mitume 70 ni wenye kufanya hija, ni mahujaji na wamevaa nguo za sufi. Na pale Rauha kwa hii kumbukumbu isitoke hii, wamejenga msikiti unaitwa Masjid Rauha, kwa sababu ni mahala ambapo walipita nani? Mitume 70 wakiwa ni mahujaji. Wakati anaendelea mbele safari yake, Mtume alipofika eneo linaloitwa Thania Taharsha, ni njia mlimani inaitwa Thania Taharsha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kaanni andhuru ila Yunus bin Matta ala naqatin hamra'in ju'da khitamu naqatihi alayhi jubbatun min sufi khitamu naqatihi khulba wa huwa yulabbi. Hasa kama vile namuona Nabii Yunus alayhi salam, naye yuko kwenye ngamia mwekundu ambaye aliyenenepeana sana, lakini amevaa vazi jekundu, na yeye anaitika, anafanya talbia ile labbaika Allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika. Alipofika Mtume sallallahu alayhi wasallam eneo linaloitwa Wadul Arzak, alisema kaanni andhuru ila Musa bin Imran, ila Musa bin Imran, kama kana kwamba namuona hivi sasa, namtazama Isa bin Imran ala jamalin ahmarin makhtumun bikhulba, akiwa juu ya nini? Ngamia mwekundu, ambaye huyo ngamia amefungwa kamba ya ndifu, kamba yake ile ya kumvuta kamba ya ndifu. Wadhi'an usba'aihi fi udhunaihi, hali ya kuwa ameweka vidole vyake kwenye masikio yake. Lahu juwarun ila talbiyatin ila Allah, hali ya kuwa amepaza na sauti kubwa ya kupaza akisema labbaika Allahumma labbaika. Sasa haji nini maana yake? Ni kwamba unapokwenda hija, fahamu unakwenda kufanya kitendo alichofanya mitume. Ile tawafu utakavyofanya kwenye Al-Kaaba ni tawafu ambayo amefanya nani? Mitume. Na ule mji wa Maka, moja ya mambo yake makubwa ya kihistoria ndio eneo la kwanza la ardhi kutandikwa. Hii ardhi kuumbwa ikatandikwa pale Bakatun. Maana eneo wametofautisha baadhi ya ulama, wakasema lile eneo ilipo pale Al-Kaaba pale huitwa Bakatun, na eneo nje ya pale wakaita Maka, baadhi ya wanawazuoni.
Sasa eneo mahala pa kwanza kutandikwa ardhi ni pale ilipo Al-Kaaba, na ile Al-Kaaba ni hidhana Baitul Maamur. Yani kama unakwenda moja kwa moja utaenda katika nyumba ambayo iko katika mbingu ya saba, iko sambamba, kama inaanguka ile itaangukia juu ya Al-Kaaba moja kwa moja. Na hiyo Baitul Maamur iko sambamba na Lauhi Mahfudh, Lauhi Mahfudh iko sambamba na Arshi, Arshi iko sambamba na pepo, kama Ibn Abbas anavyosema pepo leo hii iko juu kabisa mbingu ya saba, lakini ni sambamba na ile nini? Al-Kaaba. Lakini tosheka tu kwamba wewe haji unapokwenda hija ni kwamba unakwenda mahala ambapo pale Al-Kaaba utakapokuwa unatufu ni mahala ambapo watu wote duniani wakiswali wanaelekea kule.